Watu wa Mungu nashukuru sana. Nimetoka kwa bro, nimekuja huku nikuje niangalie watoto. Juu nilikuwa nimewacha na msichana mwenye nilikuwa nimemwacha naye ashike simu zangu. Nikaona kwanza nifike niwaangalie juu ameshikana huko na hiyo kesi ya Afande Alex. Hiyo ndio alikuwa anaweza tuende naye tukaokoe bibi yangu mahali hatujui ni wapi. Nikaona kwanza nifike home niangalie watoto, nijue wako aje. Asanteni sana. Acha nifike niwaangalie. Naachie watoto na unakuja unapata watoto, yani watoto na mwenye umemwachia watoto ashiki simu, sijui utafanya nini. Naomba tu Mungu nifike tu niwapate wakiwa wazima. Yesu mzidi tu kuniombea niweze kupata bibi yangu. Hiyo ndio kitu naomba tu sana. Mzidi kuniombea tu. Okay. Penina. Penina. Hello. Watoto wangu. Ni mambo. Sasa mama. Nini mmeboeka hivyo?
Nasikia njaa.
Eh?
Nasikia njaa.
Mnasikia njaa? Hamjakula? Na auntie yako wapi?
Sisi tukitoka shule hatukumpata.
Kutoka lini?
Jana.
Yaani kutoka jana hamjakula? Okay. Hamkumpata hata mmekaa hapo peke yenu?
Hadi kwa jiko hakukuwa na chakula. Sisi tukakaa hapo tumngojee.
Yes. Naona shida zinapitia sasa. Watoto wangu ni hawa wako peke yao. Shida wanapitia ndio hii. Sababu ya maka yako karibu. Hebu mkule mkate kidogo. Mama. Okay, pole pole mama. Shika. Sasa mmelala hapo peke yenu? Pole pole mama. Sasa mnaona watu wangu. Hii ndio shida niko nayo sasa. Nimefika napata watu wangu wako hapa nje. Hawana mtu, hawana nini. Shida gani inapitia? Haki Mungu wangu nisaidie. Nisaidie tu. Na hata shule leo hamjaenda. Ni mateso gani napitia sasa?
Kuwa na mlaumu brother yangu, lakini nimeenda nikapata mapito anapitia pia yeye. Sikutaka kwake. Nitafanyaje mimi kweli? We. Hizo siku mlikuwa mnaendeleaje? Mama, mko aje?
Tuko poa. Tuko poa.
Hamko poa? Msijali.
Tulienda shule, mwalimu akatuambia tuendee pesa. Ukirudi bila pesa tunachapwa alafu tunaendea mzazi.
Kwa nini? Si yangu yenu ameshalipa school fees.
Hajalipa hadi tumedaiwa miezi 2. Mwalimu akimpigia simu hashiki hadi simu yake imezima.
Hajalipa miezi 2. Kumaanisha hata mtihani hamjafanya. Msijali watoto wangu, hii ni mapito tu. Mungu ako sawa. Msijali. We. Yaani hata akienda huyu auntie yenu, si angeniambia tu watoto wangu wameachwa peke yao, nijue venye nitafanya.
Kwani mama ako?
Mama anakuja.
Nimekuja mbona kutoka shule.
Anakuja mama. Ako safe, anakuja, usijali mama. Sawa. Sister aliamua tu anifanyie tu hivi. Hata simu zangu hashiki. Sasa mbona umeamua kukaa hapa nje?
Sasa kwa nyumba na hakuna mtu hapo,
Si hata tu kukaa kwa nyumba mama.
ilibomolewa.
Hata kama ilibomolewa mama, hapo tu siko safe kuliko hapa nje.
Sasa tunaona tunajua anti anakuja.
Sasa watu wangu naona shida yenye napitia. Nimeenda kwa brother yangu nikampata. Kuwa namchukia nikapata kumbe ndiye ako na shida kuniliko. Mapito anapitia ndo mingi. Bado anang'ang'ana. Hey, Mungu tu nisaidie. Haitoki? Si. We. Hapa kuna keki hapa. Kimaliza mtakula hiyo ingine, sawa? We. Hello. Yaani wewe na akili zako zote leo tu nifanyie hivyo niachie watoto peke yao. Hata huwezi nipigie simu uniambie. Simu zangu ushiki. Yaani madamu una gani wewe na watoto ni kama wako, ama hata kama hujazaa utazaa tu upate watoto kama hao. Niambie nini sasa, unaweza acha watoto waje peke yao kutoka jana hata saa hii nawapata hapo nje hawajakula hawajafanya nini, wanakaa ni kama wewe ni madamu una gani wewe? Shetani tu. Si hata ungenipigia tu simu uniambie unaenda. Yaani nilikuwa nadhani sitarudi, si niko kuna watoto wangu hapa. Nawapata wamekaa hapa ni kama unakata ya nini? Si. Mama pole. Usijali, sawa. Ni mapito tunapita, sawa. Vumilia.
Nini mama? Usilie mama. Sawa? Usilie. Mungu anatuona. Atatubariki tutoke hapa maisha tuko nayo, sawa? Usilie. Sawa mama. Mama. Umeshiba?
Unasema mama wako.
Nakwambia mama atakuja.
Sasa watu wenye walimchukua walimpelekanga wapi? Mimi sitaki kusikia anakuja, nataka kuona mamangu hii.
Nimekwambia anakuja mama.
Sasa anakuja sijai muona kutoka aende.
Bila nyamaza.
Mimi siendi shule kama hayuko.
Anakuja. Huendi shule aje mama? Mama anakuja.
Siendi.
Nyamaza mama, usilie, anakuja, sawa?
Nenda kamlete saa hii.
Hata mimi sifurahii venye mko. Lakini anakuja, ako safe, anakuja mama.
Ngozi nalichukulangu hapa ikigongwa gongo.
Ako sawa, anakuja. Sawa?
Nataka mamangu.
Najua mama, lakini anakuja tu.
Sasa tupigie hao watu wenye waliendanga na yeye umwambie wakuje naye.
Mama acha kulia. Nyamazeni watoto wangu. Ni nini? Nyamazeni tu.
Sasa wapigie saa hii waambie tunataka mama. Mimi siendi shule hadi mkilipa 500 mimi siendi. Nataka mamangu.
Sasa shule utakataa kwenda shule aje? Nimekwambia mama anakuja.
Nataka mamangu sana.
Si ushaniona baba mama. Sawa? Anakuja, sawa?
Nataka mamangu.
Nyamaza mama, usilie. Acheni kulia. Okay. Shida gani tena? Wacha kufanya mtoto alie na wewe.
Niambia hao wakuja chukua mama ampeleke. Mimi nataka mamangu.
Sasa imekuwa ni mimi niliwaambia tena mama. Mimi naweza ambia watu wachukue mama yenu kweli? Jamani. Nyamaza mama. Mama, nyamaza. Sawa, acheni kulia. Mama anakuja. Sawa. Relax kwanza tuongee. Tulia tulia tuongee basi. Ona, acha nikwambie. Mama ako njiani anakuja. Sawa? Leo leo mtamuona leo, sawa? Nyamazeni. Mungu nisaidie tu. Nyamaza mama, acheni kulia, ni hivyo basi. Sawa? Si nimewambia anakuja. Sawa? Anakuja. Sawa? Sawa mama.
Nataka kumuona saa hii.
Si nimekuambia leo anakuja. Leo leo atakuja, sawa? Mtalala na yeye leo, sawa? Nyamazeni. Sawa mama? Nyamaza. Nyamaza mama. Sawa? Ni hivyo basi, nyamaza. Sawa? Tulia. Acha stress mama, sawa? Mama anakuja. Ni hivyo, sawa?
Nyamaza, ni hivyo. Pia mimi sifurahi mkiwa hivyo. Sawa, si mnajua nawapenda. Nyamazeni basi. Si shida gani Mungu? Saidie tu bibi yangu arudi. Mtoto wangu ako na shida.
Unatuambia nakuja leo alafu unaanza kusema asaidiwe akuje.
Anakuja, anakuja mama. Sawa.
Unatudanganya.
Siwadanganyi mimi. Mimi wadanganya kweli? Ona, tutatoka hapa, tutaoga, niwaoshe. Sawa? Mama anakuja, sawa? Msilie. Ndivyo mamangu. Nyamaza, sawa? Ndivyo. Nyamaza. Usilie tena, sawa? Si ushaniona nimerudi, sawa? Sitawaacha tena. Mama anakuja, sawa?
Unajua aje mama alikuwanga anashughulika hadi tunaenda shule tuna.